Kwa moja Nakuru kwake Evans Asiba akiwa na mwanafunzi aliyefanya vyema, wazazi wamejitokeza. Evans Asiba, tueleze tu nini kinachoendelea kwa sasa hivi?
Shukran sana Olivia akisema ni hakika kwamba hali ya sherehe unavyoona ni kwamba inazidi kuendelea katika kaunti hii ya Nakuru, ambapo shule tuliyoko sasa hivi ni ya Mtakatifu ya Maria Veronica, ambapo ni shule kwa mara ya kwanza wameweza kufanya mtihani wa kitaifa. Ni miaka 4 tu baada ya kuanza shule hii, na tuseme kwamba ni shule ya umma na wameweza kuandikisha matokeo mema ukilinganisha na shule zingine za hapa mjini Nakuru, wakiweza tu kupata zaidi ya angalau wanafunzi 40 wakiweza kupata ile alama kuwezesha kwenda katika vyuo vikuu tofauti tofauti. Na moja kwa moja tutakuwa tukizungumza tuna mwalimu kwa shule hii pamoja na yule mwanafunzi mmoja kwa leo bora katika shule hii. Tukianza tu kwa kujitaja, pengine tuambie hali imekuwa vipi kwa miaka hii 4, ukizingatiwa kwamba ni mwaka wenu wa kwanza. Simamia tu njoo hapa hivi. Ni mara yenu wa kwanza kukalia mtihani, kufanya mtihani wa kitaifa, mmewezaje kuweza kupata mlichopata?
Nasema majina yangu ni Grace Maina. Mimi ndio mwalimu mkuu wa St. Maria Veronica. Imekuwa miaka 4 migumu juu tulianza hii shule tukiwa wana wasichana 60, hatukuwa na facilities zozote kwa shule, lakini hawa juu ya kujitolea kwa wanafunzi na nidhamu ya hali ya juu tumeweza kupata matokeo mzuri. Hawa wasichana wenye wamepata A- na wengine tunapeleka 40 students to the university. Ni watoto walitoka mashule ya public kwa area ya Nakuru East, na ni watoto walikuwa wametoka very humble background, wametoka kwa slum areas, many of them walichukuliwa hapa na Mheshimiwa Gikaria. Wengine alienda huko kwa slum akapata mwanafunzi amepita na akamchukua, akakuja akamlipia school fees, wakanunuliwa uniform, akawaweka shule. Shule hatukuwa na facilities zozote, hatukuwa na vitabu, tumeomba kutoka kwa mashule jirani, na kwa hiyo hali ya kuwa hatuna hawa wanafunzi juu ya nidhamu na hard work wameweza kufaulu na wataweza kuendelea na masomo yao.
Hebu tuambie pengine kaa shule hii ina maana gani na umuhimu gani kwenu, mara ya kwanza kufanya mtihani mkaweza kuandikisha matokeo mema kama hayo, pengine ni nini mmeweza mlichofanya zaidi ya wa shule zingine?
Again,
Siri ni ipi pengine ya kupata matokeo mema kama hayo?
wacha niseme hawa wasichana na walimu na walimu wa hii shule, kwanza tunaogopa Mungu, na tena walimu ni watu wamejitolea sana, na tena wasichana wako na nidhamu. Naweza sema hizo ndio mambo tatu yenye msingi ya hii shule.
Asante sana. Haya, pia tutaweza tu kujiunga na baadhi ya wanafunzi tuweze tu kuzungumza naye pengine mwanafunzi aliyepata zaidi katika shule hii, njoo tuseme naye kidogo tu. Ujitaje tu jina na utuambie pengine mtihani umekuwa vipi. Tunaona kwamba mara ya kwanza shule hii mmeweza kuandikisha matokeo mema. Wewe kibinafsi ukiweza kupata, ukijizolea alama ya ba kuondoa, na tuseme tu pengine vipi mliweza kufanya hivyo ukizingatia kwamba ni shule mara ya kwanza?
Ni teamwork imetusaidia na walimu na principal ametupea inspiration kila time, ndio maana hata tumeweza na kuweka Mungu wa kwanza, ndio maana tumefanya hivi vyema.
Ni nini kilichowasaidia nyinyi kama wanafunzi, kilichowafanya mkaweza, motisha mmepata wapi ya kuweza kupata alama kama hiyo?
Ni teamwork na tunainuana juu since tunajua background yetu si ni ya chini, so tunainuana ndo to make our future ikuwe better, ni kuencourageana tu.
Kwa hivyo unatarajia kufanya nini pengine siku zako za usoni?
Naweza taka nifanye engineering, yeah, engineering.
Haya, mliomsikia huyo tu ni baadhi ya wale wanafunzi 40 katika shule hii ambao wameweza kupata ile alama kuwezesha kwenda katika vyuo vikuu tofauti tofauti, akiweza tu kusema kwamba ataweza kusomea masala ya uhandisi, samahani, akisema huyo akiweza tu kupata ile niseme kwamba ba kuondoa, na wengine wakiweza kujizolea alama tofauti tofauti. Tutakuwa tu tukifuatilia fuatilia, niseme tu kwamba zile niseme kwamba wale waliofanya zaidi na kulingana na matarajio yaliyokuwa hapo awali, na ile ya kuweka wengine motisha kwamba hakuna lolote lisilowezekana katika niseme tu kwamba ukiweka bidii. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwenu studio, langu jina ni Evans Asiba.